Hoya mtazamaji wa Kabwema TV, leo tunakuletea habari za hivi punde ambazo zimetufikia. Ni habari kubwa ni kwamba msemaji wa klabu ya Yanga Dar es Salaam Young Africa Haji Sunday Manara amefungiwa miaka 2 na kulipa faini ya milioni 20 kutoka kwenye kamati ya maadili ya TFF. Haji Manara amefungiwa baada ya tukio la tarehe 2 mwezi wa 7 2022 jijini Arusha ambapo ilikuwa ni fainali kati ya Dar es Salaam Young Africa na Coastal Union ambao mechi hiyo ilimalizika kwa Yanga kwa kutoa ubingwa huo. Katika siku hiyo kwamba kunaonekana matukio ambayo yalikuwepo kwamba Haji Sunday Manara alikuwa anajibizana na rais wa TFF Wallace Karia, ambayo ikapelekea kamati ya TFF kumuita Haji Manara kwenye maadili kwamba kuweza kujibu tuhuma hizo. Kwa tetesi zilizopo kwamba Haji Sunday Manara hapo jana hakuweza kufika kwenye utetezi, alisema kwamba alikuwa anaumwa, ila walipojaribu kupiga kupata uthibitisho kwamba ilionekana Haji Sunday Manara hakuwepo katika hospitali hiyo ambayo alisema yeye amelazwa. Hatimaye leo saa 5 majibu yametoka kama nilivyosema hapo awali. Endelea kuungana nasi Kabwema TV.